إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake alituzindua umuhimu wa kutumia wakati vizuri, na jinsi wakati ulivyo na umuhimu mkubwa, Allah akaapia kabisa, na Allah huapa kwa anachotaka, lakini kila alichokiapia maanake ni kitu kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wakati akaapa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr. Allah anasema na apa kwa wakati, akaubaini wa al-asr, lakini amebaini ameapia wakati. Hakika mwanadamu popote atakapokuwa, vyovyote atakapokuwa, atakuwa katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Mwanadamu atapona hasara kwa hii illa iliyofuata, isipokuwa walioamini wamesalimika kwa imani yao, kuwepo kwao duniani wakawa na imani, kipengele hicho wao hawana hasara. Waamilu salihat, wakafanya yaliyo mema anayoyaridhia Allah, kila wakati wao wako kwenye jema, amepona hasara. Watawasau bilhaqi, wakawa baada ya kufanya wao wanaamrisha na kuamrisha wenzao, wanaamrishana kutekeleza haki, hao wamepona hasara. Watawasau bisabri, wakawa wanaamrishana kuwa na uvumilivu kipindi chao chote cha maisha, wawe wanafanya yanayomridhia Allah, hao ndio waliokuwa na hasara. Kinyume cha hivyo, wakati ukikupita ukawa huna vigezo hivyo vinne, huo wakati hata ujihesabu ni milionea ni bilionea, wewe umekula hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee yeye, naye hakuacha akagusia kwenye hilo na kulihimiza kwa vipengele vingi. Hatuwezi kuvisoma vingi, lakini tukumbushane viwili hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu mara nyingi hupunjika nazo sana kwa kutokuzijali, kuliko wamezipuuza, hawana habari nazo, Hapo wamekunjika, wamekula hasara vile vile na wamekunjika kwenye neema mbili, ikiwa walikuwa hawakuzitia akilini, asihatu walfaragh, afya ukiwa uko nayo halafu huna habari una afya, halafu una wakati wa kuweza kutumia, kuweza kuutumia vizuri, nao ukausahau, hizi neema mbili basi zikupita ovyo ovyo, umekula hasara. Na mara nyingi watu huwa hawajui kama wana wakati unaowafaa mpaka jambo fulani muhimu likimpita, ndio sasa imeshapita. Ulikuwa umo ndani ya wakati wa kulipata wewe. Na mara nyingi watu huwa hawana habari ya umuhimu wa afya mpaka anapokuwa mgonjwa. Sasa pale mgonjwa, sasa, bwana, ulikuwa na muda lakini afya yako nzuri wewe, hukufanya yanayokufaa mpaka umegonjeka, ndio unasema hizi neema mbili tumepata muda huu wa kukumbushana, tuzitaje hizo, siha na wakati. Hapa alhamdulillah tunaona vijana wako katika kipindi cha umri mzuri, na wazee wao wachache waliowazunguka nao ujumbe huu wanaopata waondoke nao wakiwa ni wahamasishaji wa vijana. Vijana, mna kipindi kizuri sana sasa hivi cha wakati, na alhamdulillah mpaka mkawa mko hapa mnasikiliza, manake na afya pia mnayo. Jueni kwamba mna rasilimali kubwa mbili muhimu kweli, msizitumie ovyo hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuzindua hili kwenye Suratul Mu'minun aya ya 15 na 115 na 116 akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani kwamba tumekuumbeni muwe mpo mpo tu, kwa lugha yenu vijana, yani mpo mpo tu, tumekuumbeni muwe mpo mpo tu hivi, mchezo mchezo tu, hakuna jambo muhimu. Halafu wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi baadaye hamtorudi kwetu tuje kuwauliza mlitumiaje wakati na afya, hatutakuulizeni. Mlidhani muwe mpo mpo tu hivi, uende huku unarudi huku, una beti, unafanya nini, unacheza, unaangalia hiki, unaangalia, basi tulikuumbeni mfanye hivyo tu. Allah akajisifia akasema, fataala Allahu al-malikul haq, amekuwa juu sana mfalme aliye wa haki afanye vitu vya mchezo namna hiyo, aumbe viumbe alafu awaache watembee tembee tu, hawana jambo muhimu. Hapana, Mungu ni mfalme, ni mkubwa sana, mkubwa sana. La ilaha illa huwa, hapana anayestahili kuabudiwa ila yeye, Rabbul arshil azim, Bwana wa arshi kubwa tukufu. Kwa hiyo tumezinduliwa, hatukuumbwa tuwe tupo tupo tu, tumeumbwa kuna kazi muhimu na hazifanyiki vizuri mpaka uwe una siha na wakati. Hebu tujipime, kila mmoja ana neema hiyo, anapokuwa ana wakati, ana na afya, asizitumie ovyo. Msemaji mmoja alikuwa akiuangalia wakati mpaka akasema maneno haya, alwaktu anfasu ma anaitu bihifdhihi, huu wakati ni kitu cha maana sana nilichochunga sana kukihifadhi, kukilinda, nilijali sana kuulinda. Wa arahu ashala ma alaika yadhir, na nikagundua ni kitu ambacho haraka sana ulichonacho kinaweza kupotea. Kuchunga jichunga sana, lakini ukizubaa tu wakati umekwenda. Kwa hiyo vijana, mna wakati mko shuleni, huu wakati mko shuleni na mnachungwa chungwa, muutumie vizuri, msije mkajali mambo yenu mengine, mkaona walimu labda na walezi wenu kukuchungeni chungeni kwamba ni kukuoneeni. Wanachunga kitu muhimu sana kwenu kisikupotee. Mara moja kinakupotea, yaani kinakuponyoka ta, baadaye unakuja kusema tulipokuwa tuko kule shuleni tulikuwa tukiambiwa. Alafu nikwambie kitu, katika kipindi ambacho mtu anaweza akazungumza kwamba nafanya juhudi niitumikie familia yangu, huko mbele nije niitumikie.
Mawazo mazuri sana, lakini sharti uwe ulenge mbele, nije niitumikie familia yangu katika mambo yanayomridhisha Allah. Utakuwa umelenga mazuri sana, na usije ukakaa ukasema mimi familia yangu maskini bwana. Huu maskini sharti wewe useme sasa hivi nina muda wa kuweza kujiandaa familia yangu tuliokuwa sisi ni maskini, ili itoke kuwa na umaskini kwa juhudi zako wewe katika njia zinazomridhisha Allah, kwa sababu muda mfupi tu utakayezungumza maskini ni wewe. Au uliosema familia yangu atakuwa ameshakufa, wewe ndio atakuzungumza, huyu mzee bwana naye maskini ametuacha maskini. Katika kipindi kifupi tu ukigundua katika jamii yangu sisi hakuna hata mtu mmoja msomi wa dini, maanake ni wewe sasa hivi ujiandae kwa bidii, uwe utakuwa ni wewe au ni rafiki yako, mmepangana pamoja, uwe ni msomi mzuri wa dini utakaye kuja kuisaidia jamii hiyo. Ukizubaa wewe ndio utakuja kusema baada ya muda mfupi kwamba angalia mzee huyu bwana naye ametuacha hatujui kitu. Wewe ndio utakayekuja kusema. Sasa angalia sana huu wakati ulionao, utumie sana vizuri na uwajali sana wanaokusukuma kuutumia vizuri. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa anachukia sana kumwona mtu amekaa kaa boya boya, yuko boya boya. Akimwona amekaa tu lazima amuulize, bwana, mbona kuona umekaa? Anapumzika baada ya kazi ile ngumu, pata asabu hiyo poa, hakuna neno. Sema fanya kazi ngumu lazima apumzike kidogo, aendelee. Au nimekaa hapa natafakari jambo fulani ulifanya vizuri. Lakini mkute mtu amekaa tu hana kazi ya dunia wala ya akhera, atapata bakora. Kwa sababu Umar alikuwa mara nyingi anatumia upanga, lakini kwenye jambo hilo hawezi kutumia upanga, atampiga fimbo. Umekaa tu kama tunavyosema, napoteza wakati kwa kucheza bao, unapoteza wakati, jambo baya sana hilo. Umar alikuwa hakubaliani nalo. Napenda niwazindue vijana wetu na wazee mliokaa karibu na vijana wetu hawa, kwa pamoja tuutumie wakati kila tukifikiri katika kila tunachotaka kufanya, iwe tunatekeleza lile lengo kubwa la kuumbiwa, lengo kubwa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila wanitumikie tu. Allah ndivyo anasema. Watu tunafasiri haraka haraka, ila waniabudu, mpaka fikra za ibada zikaonekana labda ni zile nguzo tano za Uislamu: kuswali, kufunga na kutoa zaka. Kuniabudu maanake kunitumikia mimi tu, sio zile nguzo tano tu. Utumishi kwangu tu. Allah ndiye ametuumba tumtumikie yeye tu. Tufute fikra ya kwamba ibada inaishia pale. Ibada maanake ni kuijenga hii dunia tuliyowekwa kwa kila linalomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuwezi kuijenga vizuri mpaka wakati huo umetumika vizuri. Allah atupe taufiki ya kufanya hivyo. Tukitoka kwenye lengo ambalo sio la kumridhisha Allah, basi hata tukiwa tutasifiwa ni kazi bure. Usije ukatoka hapo na malengo, nitasoma mpaka nilikuwa daktari mkubwa. Ukiulizwa ili iwe nini? Ah, nitakuwa na cheo kikubwa najulikana na watu. Hiyo itakuwa bongo. Niwe injinia mkubwa nini? Atakuwa napata pesa nyingi tunajulikana. Ah, isiwe hivyo. Iwe niwe injinia mkubwa niweze kutoa manufaa kwa umma kama Allah alivyoridhika, kwa sababu lolote utakalolifanya na kisomo chako chochote kikiwa ni katika kumridhisha Allah, hicho kisomo ni ibada. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Bwana wako aliyeumba. Lengo liwe ni kumridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo la juhudi zetu liwe ni kutoa manufaa kwa umma. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni mtu gani anayependeza sana kwa watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependeza sana kwa Allah ni yule atakayetoa huduma sana kwa watu, akanufaisha watu, huyo ndiye atakayependeza. Soma sana uje utoe huduma sana zitakazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akaendelea kusema, Wa ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jalla sururu tudkhiluhu ala muslimi takshifu anhu kurba. Na katika mambo amali ambazo zinapendeza sana kwa Allah, umfurahishe ndugu yako. Umefanya zuri ukamfurahisha, ukamwondolea tatizo lililompata, ukaweza kumfanya deni lake likalipika, ukamsaidia, ile furaha umemjaza kwenye jambo ambalo deni lake ameweza kuikomboa. Ukifanya namna hii, au ukasaidia ukaondoa njaa iliyokuwa imemshika, ndio utaalamu unaotakiwa huo. Ujaze watu furaha, matatizo yaondoke, njaa ziondoke, madeni yasiwepo. Hizo ndio shughuli tunazotakiwa tuzifanye. Soma ufikie malengo hayo. Allah atujalie kuwa katika hao. Tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa tumefikia lengo la kukaa hapa na lengo la kuumbwa hapa duniani. Napenda ujitambue kwenye kitu kimoja. Nyote mkiwa mko katika shule hapa, kila mmoja aweke mkakati wa kumwambia mwenzie tuthibitishe kuwepo kwetu. Bali sote tunaosikiliza ujumbe huu tunawajibika, kila mmoja athibitishe kuwa yeye yupo. Thibitisha kuwepo kwako kwamba unazalisha kheri yoyote katika dunia, kwa sababu usipothibitisha hivyo, kuna watu wanathibitisha kuzalisha shari duniani. Sasa kama wewe ukithibitisha, mwenzio amethibitisha, nani ataacha alama? Atakayeacha athari ni wewe au ni yeye? Lazima mthibitishe mpo kuacha athari zenu za kheri. Msipothibitisha hivyo, wenzenu wanaacha athari za shari, wanathibitisha wapo. Watu wanakuja kutuletea habari za ushoga, wanataka kuthibitisha, hawataki. Ndio inavyokuwa namna hiyo. Kwa hiyo tuwe makini, kila mmoja athibitishe kuwepo kwake, atazalisha kheri hapa shuleni na huko mnapokwenda. Allah atujalie kwenye kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ana bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyokatazwa. Ndugu zangu walimu, walezi na walezi wote kwa pamoja, kuna wakati nafsi zinapata shida, zinaona tuna gurudumu kubwa la ulezi na vipato vyetu ni vidogo na hivi, hasa kazi ya ualimu inaonekana haina kipato kikubwa, na wakati mwingine watu wanaivunjia heshima, wanasema wanachosema, lakini fani zote zilizoko duniani lazima zipitie kwa mwalimu, hakuna namna. Nataka niwape faraja moja aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari njema aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari njema aliyotupa Mtume ni hii. Alisema Mtume katika hadithi al-Qudsi hii ambayo anasimulia, Allah anatuambia hivi: yabna Adam, e mwanadamu wewe, tafarragh liibadati, shughulika wewe na kunitumikia mimi. Amla sadraka ghina, nitajaza kwanza kifua chako kutosheka, na kutosheka ni zawadi kubwa kweli ya Mungu. Shughulika kunitumikia mimi, iwe malezi yako ni malezi ya kumwandaa kijana atakayemtumikia Allah, Allah atajaza kifua chako kutosheka. Moja hiyo. La pili, wa asuddu fakraka, Allah anasema nitaziba mapengo ya mahitajio yako. Lea vizuri tu kwa ajili ya Allah, Allah atasimamia mapengo yako yanayosumbua, atasimamia. Akatoa na tahadhari Allah akisema, wa illa taf'al, kama hutofanya hivyo, hutojishughulisha na kunitumikia mimi, amla yadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi nyingi. Pengine ukaona kulea lea mtoto ili akasipati kitu, mshahara mdogo na nini, kumbe unalea jamii bora sana. Ukaona nini nafani yangu nyingine, ngoja niende huko.
Allah anasema ukiacha yale ambayo ni ya kunitumikia mimi, nitaijaza mikono yako kazi nyingi, hizo kazi zitakupa na kipato. Walam asuddu faqra, wala sitoziba mapengo ya mahitaji yako. Kazi utakuwa nazo na mapesa unayo, lakini siku zote ni mhitaji. Tufanye kazi inayomridhisha Allah, yaani kila kona ulezi wa kuandaa watoto wazuri waje kuwa watu huko mbele, waje kuwa wakasimamia dola iwe dola nzuri, waje waone matata yanafanyika wakemee. Hiyo ndio kazi bora ya kuandaa watu bora. Mungu atujalie kwa nilikusikia na kufuata mazuri. Na nyinyi vijana wenye kulelewa, nakupa hazina uondoke nayo ukiwa shule na ukitoka shule, katika maisha yako yote, ili uweze kutoboa katika maisha, sharti uwe mkweli, uwe mkweli, uwe mwaminifu. Amana ikifika kwako inahitaji kufikishwa pahali ifike. Ujitume, ufanye kazi kwa uyakinifu. Kazi unaijua vizuri na unaifanya. Sharti tufanye kazi, hakuna namna. Uwe na subira, subra iwepo. Usitake mambo yako chap chap kama vijana wanavyotaka kubeti leo eti wapate utajiri kwa kubeti. Hakuna vitu hivyo. Fanya kazi kwa uyakinifu, mwaminifu, mkweli, kazi zako zitazaa, ndio utatoboa hapo. Kingine, taka ushauri kwa watu waliokuzidi umri na waliokuzidi elimu, watu wema. Taka ushauri. Ukiwa na vigezo hivyo, insha Allah utatoboa. Kinyume cha hivyo, ukitaka ufikie vitu kijanja janja, hakuna kufika kijanja hapa duniani, na tukienda kwa Allah atakwambia mlidhani nilikuumbeni mkae maboya tu pale duniani. Allah tuepushe na shari hizo. Allahumma an ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum